Karibu sana katika channel hii ambayo inakufundisha kuhusu mahusiano na ndoa, maendeleo binafsi na mafanikio, malezi pamoja na familia. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Ninaomba kama unatamani kuwa memba wa kudumu wa channel hii, usisahau kusubscribe kitufe hichi. Tena fanya sasa hivi kabla hatujakwenda mbali. Subscribe kitufe kilichoandikwa subscribe chekundu, utasikia sauti kingling, utakuwa moja kwa moja umeshakuwa memba wa kudumu wa channel hii. Kama nilivyokuambia, channel hii inakupa masomo au maeneo makubwa matatu: malezi pamoja na familia, mapenzi na mahusiano na ndoa, lakini vile vile maendeleo binafsi na mafanikio. Lakini leo naomba unisaidie kukupa baadhi ya vitu vichache vitakavyokusaidia kwenye maisha kama sehemu ya personal development au mafanikio. Naomba nikupe mambo matatu ambayo huwezi kukwepa kabisa kwenye maisha. Mambo matatu ambayo huwezi kukwepa kwenye maisha. Huwezi kukwepa kazini kwako, huwezi kukwepa kwenye biashara zako, huwezi kukwepa kwenye safari zako, huwezi kukwepa kwenye ndoa na mahusiano yako. Haya mambo huwezi kuyakwepa kwenye maisha, na ukitamani kufanikiwa inabidi ukabiliane nayo na uweze kuyamudu na kuyashinda na kuyaelewa vizuri, yatabadilisha maisha yako. Jambo la kwanza, utafanya makosa. Wewe sio mkamilifu, wewe si nabii, hata manabii walifanya makosa. Wewe sio Masihi, wewe sio Muumba, wewe sio Mungu. You will make mistakes. Utafanya makosa kwenye ndoa yako, utafanya makosa kwenye mahusiano yako, utafanya makosa kwenye biashara yako, utafanya makosa kwenye elimu yako, utafanya makosa. Usifikiri wewe hutokaa ufanye makosa. Don't be a perfectionist. Utakosea somewhere. Sasa ufanyeje unapokosea? Moja, jirekebishe, jifunze, badilika, halafu endelea na maisha. Utakuwa umetumia makosa yako positively, yamekukwamua na kukupa shule. Bila kufanya hivyo, utakaa ulipo miaka nenda rudi, nothing will change. Jambo la pili, ziko nyakati utakuwa mgeni. Simaanishi mgeni kwenye nyumba ya mtu, simaanishi mgeni kwenye hoteli. Ziko nyakati utakuwa mshamba, ziko nyakati utakuwa mjinga, ziko nyakati kuna vitu utakuwa hujui. Sio kwamba ni kosa, ni kwamba hujui. Kuna nyakati zitafika hujui kompyuta, kuna nyakati hujui kuendesha gari, kuna nyakati hujui kutoa photocopy na kuscan, kuna nyakati hujui kutuma email na kuattach, kuna nyakati hujui kutumia Zoom au online platform za mazungumzo na mikutano. Kuna nyakati hujui kufunga tai, kuna nyakati hujui kufungua champagne, kuna nyakati hujui mambo ya tendo la ndoa, hujui. Kuna vitu hufahamu. Usikate tamaa, usijilaumu. Kuna nyakati kwenye maisha huwezi kukwepa, utakutana na kitu ambacho wewe ni mshamba, wewe ni mjinga. Tumia ule ujinga wako kujifunza, tumia ule ushamba wako kupata akili, tumia ule ushamba wako kujiambia kwa nini mimi sijui hichi kitu, ili uweze kujua hicho kitu. Kama ni programu ya kompyuta ambayo unahitaji na hujui, fanya kitu cha zaidi. Kumbuka kuna topic nimewahi kufundisha ya kukusaidia kwenda extra mile, kwenda beyond your comfort zone. Ondokana na ushamba na ujinga wako. Fahamu kabisa pamoja na huo ujinga unaweza kujifunza kitu ambacho kita contribute, kita add value, kitazalisha zaidi. Lakini take positive, take upande bora wa kule kutokujua kwako, itakusaidia. Na jambo la tatu, fahamu kwamba utapingwa. Sisemi utapigwa, utapingwa, utakuwa corrected, utakuwa criticized. Kuna watu watakuwa critical kwako kwenye maisha. Unajua. Kuna watu ambao wanajua zaidi watakupinga. Kuna watu ambao wanaelewa zaidi watakucorrect. Kuna watu ambao wana experience zaidi watakucriticize. Utafanyaje? Don't be defensive. Usijitetee kila wakati. Don't give excuses. Kubali ile constructive criticism, ipokee positively. Angalia ni maeneo gani ambayo kweli walioyasema kweli una makosa. Angalia ni maeneo gani ambayo unaweza ukayaboresha kwenye maisha yako baada ya kupingwa, ili kesho na kesho kutwa usipingwe tena kwenye eneo hilo hilo. Sio kazini peke yake, unaweza kupingwa na mke wako, Unaweza kuwa pingwa na mume wako. Fahamu unaweza ukawa bora zaidi baada ya kule kupingwa na ukajirekebisha na maisha yakaendelea. Na hivi vitu vitatu huwezi kuvikwepa kabisa kwenye maisha yako. Kuna nyakati utafanya makosa, kuna nyakati utakuwa mshamba, mjinga, mgeni kwenye kitu fulani, na kuna nyakati utapingwa, utarekebishwa, hata kama unafikiri wewe unajua kila kitu. Vitu hivi vichukue positively, vikutoe katika sehemu moja ulipo kukupeleka katika sehemu nyingine. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.